Unaangalia Juu Media.
Mmoja hivi aliwahi kusema kwamba masoko haya hayawezi kujengeka, tunajihangaisha, tokea lini soko likajengwa kwenye jaa? Mimi nikasema huyu tusimjibu kwanza, ngoja tuje kuyafungua halafu tutamjibu. Kwa hivyo kama kawaida yetu tujibu kwa vitendo. Sasa leo tuko hapa tunaweka jiwe la msingi. Mwezi wa tatu, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima, tunakuja kuyafungua masoko haya. Mkuu wa mkoa anataka kadi moja umpelekee mzee aliyesema kwenye jaa hapajengeki, aone pale Jumbi kama kutakuwa na soko au halipo. Kazi roho mbaya tu. Juzi wakati ninazindua barabara nilisema kwamba hapa Zanzibar sasa hivi tunataka usafiri wa kisasa wa umma wa mabasi maalumu yatakayotumia aidha umeme au gesi asilia. Lakini nikasema pale pale kwamba hapa Zanzibar kulikuwa kuna treni zamani inatoka Malindi mpaka Bububu. Nikasema tuna mpango wa kurudisha hiyo treni pia, tuwe tuna mabasi, tuwe tuna treni. Kwenye mitandao kama kawaida yao wanasema hatuwezi. Sasa mimi nawaambia nakuja na nyingine mpya, wacha hizo mbili. Kesho kutwa tarehe 9 tunatia saini mradi wa tunachoita kituo cha wasafiri pale Mpigaduri. Kituo hicho ni kwa ajili, yani badala ya kutumia Malindi kwa boti zile zinazotoka Dar na Pemba, sasa hivi kuna kituo kipya kitajengwa Mpigaduri. Sasa basi, wacha hizi boti ambazo tushazoea watu wanakuja kutoka Pemba, kutoka Dar es Salaam. Sasa hivi tunataka usafiri mpya wa majini. Unatoka zako Malindi au hapo Mpigaduri, ukitaka kwenda Nungwi, ukitaka unatumia water taxis. Kutakuwa na teksi za kwenye maji. Sasa wale ndugu zangu wanaosema hatuwezi treni, mimi nasema watulie. Tutawaalika wakati wa kuweka ufunguzi pale. Lakini kesho kutwa tarehe 9 tutaionyesha ile ramani ya hicho kituo kipya cha wasafiri wa kutumia boti. Mtaio. Lakini yuko mzee mwingine juzi juzi hapa nimemsikia anasema kwamba sera yao wao ni bora kuliko sera ya CCM kwenye uwezeshaji wananchi. Nikawa namsikiliza, hiyo sera yenu nyie ni bora kivipi? Katika maelezo yake anasema sisi tungekuwa tuko tumeshika serikali tusingejenga masoko, badala yake tungechukua hizo fedha tukawapa watu. Sasa mimi nataka nimwambie hivi, bahati nzuri mimi nilikuja kwenye soko hili wakati wa kipindi kile cha uchaguzi, wakati wa kampeni.
Nikakutana na wafanyabiashara wa soko hili, nikazungumza nao, na wenyewe wapo hapa. Nikawauliza, hasa mnataka nini kwa serikali? Endapo Mwenyezi Mungu akitujalia kushinda, nambieni mnachokitaka. Wakanambia mambo matatu. La kwanza, tunataka mtujengee sehemu zenye mazingira mazuri tufanye biashara zetu. La pili, wakanambia tunakuombeni mtusaidie vitendea kazi tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Na la tatu, wakatuambia tunahitaji mtuwezeshe kwa mitaji. Kipindi hicho nilichokuja hapa nilikutana na kina mama lishe wale. Mnakumbuka yale mazingira yaliyokuweko hapa, masufuria yenu yako hapa, mitaro ya maji machafu iko hapo hapo. Mkataka mazingira mazuri. Tukimaliza hapa mwezi wa Machi mtakuwa na mazingira mazuri hayajapata kutokea. Lakini ndugu zangu, vifaa vya kufanyia kazi, serikali hii imeliona hilo. Tumetoa vifaa kadha wa kadha, mabilioni ya fedha. Tumetoa maboti kwa wavuvi zenye mashine za kuvulia, tumetoa maboti kwa ajili ya wale wanaolima mwani, tumetoa bodaboda kwa ndugu zetu wa bodaboda wale. Alimradi tumewawezesha watu. Tumetoa mikopo hapa tunapozungumza sasa hivi bilioni 25 zimeshatolewa za mikopo kwa wajasiriamali. Sasa ukiniambia kwamba wewe sera yako ni nzuri, ambayo unafikiria mtaji tu, ufikirie wataenda kufanya kazi wapi, kwa kweli sera yako bado sana. Na hasa au binadamu wenye maudhi ni hasa hawa wamezidi kutuudhi hawa. Ndugu zangu, tunataka mji wetu wa Zanzibar, haiba ya mji wetu wa Zanzibar iwe nzuri. Leo watu wanafanya biashara kila pahali, watu wako kando kando ya barabara. Tukiwatoa watu 5,000 barabarani tukawaingiza humu, hakuna shaka kwamba barabara zetu zitajengwa vizuri, na sasa hivi ujenzi unaendelea. Pembeni kutakuwa kuna njia za kutembea kwa miguu badala ya watu kuwa kila pahali wanafanya biashara. Kwa hivyo nataka niwaambie kwamba tutaendelea kufanya haiba ya mji wetu uwe mzuri kwa kujenga masoko haya. Hapa watu 5,000, kule Chuini watu chungu nzima, Jumbi watu chungu nzima, na siku hizi halmashauri na manispaa wanajenga masoko madogo madogo. Lengo letu kuwaweka watu katika mazingira mazuri. Sasa ninachopenda kusema hapa ambacho umekigusia mkuu wa mkoa, tukikamilisha mwezi wa tatu soko hili, basi ningependa kati ya hao wafanyabiashara 5,000 kipaumbele cha kwanza kipewe wale wote waliokuweko hapa kabla hatujavunja lile soko la zamani.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.